Tuna semina na semina hii itaenda kuwalenga hasa wamama ambao wana watoto wa kike na watoto wa kiume. Sawa, kwa sababu leo kuna stori moja nimekutana nayo imeniumiza, imenisikitisha. Sawa, kuna mama ambaye amemtoa mimba binti yake. Akiwa anamtoa mimba binti yake, yule binti amefariki hapo hapo. Sawa, baba wa yule mtoto analia na mlaani mama mtoto, kwa nini umefanya kitendo kama hiki hapa mpaka mtoto amekufa? Mwanangu pumzika kwa amani, ila aliyefanya kitendo kama hiki Mungu atamlipa. Sasa huyu mama, comment nyingi zimesema hivi, huyu mama hakuwa na nia mbaya. Yeye alidhani yuko anamnusuru mwanae ili asiharibikie. Mtoto wake yuko kidato cha nne, alikuwa kidato cha nne, akapata mimba, akaamua yeye mwenyewe kuwa dokta, kufanya mambo, mtoto akafariki hapo hapo. Sasa basi tunakuja, kabla hujawaza kumtoa mimba mtoto wako, kwanza jua ni dhambi. Huyu mama hakuna mwenye, yani hakuna ambaye yuko anaumizwa na hicho kilio na huo msiba kama mama. Mama alikuwa anampenda sana binti yake, ila akasahau kwamba kutoa mimba ni dhambi. Kitu kingine, mimi bibi yangu bwana alikuwa mganga wa kienyeji Konki, alikuwa ananiambia vitu vingi sana. Babangu asingeokoka, mimi ndio ilikuwa inatakiwa niwe mrithi wa mikoba ya bibi yangu. Na kuna vitu vidogo vidogo navijua. Mama mzazi ni mwiko kumtoa mimba binti yake. Aidha kutatokea mambo haya mawili, yule binti atakufa au yule binti hiyo ndo itakuwa mimba yake ya mwisho. Yaani ndo iko hivyo. Yaani kuna mambo haya mawili makubwa. Mama, ukijitia kiherehere cha kumtoa mimba mtoto wako uliyemlaza tumboni miezi 9, ukachukua wewe uamuzi wa kumtoa mimba, mizimu inachukia. Yaani nje ya Mungu tu wa mbinguni, mizimu yenyewe hapa iliyoko hapa duniani inachukia. Binti yule atakufa au kizazi chake kitaziba. Yaani hatapata mtoto mwingine, hatafanyeje. Asilimia kubwa ndo iko hivyo. Kitu kingine, binti, ukiwa na binti yako mcholee picha hizi mbili. Msiogope kuambia mabinti, kuwaelezea. Mcholee picha hizi mbili, mwambie unaiona hii picha hii, unaiona na hii picha hii, hii picha ni wewe. Usije ukaruhusu hii picha ikakusogelea kabla hujamaliza masomo, kabla hujapata kazi. Kazi bwana ni majaliwa, ila masomo form 4 malize, form 5, form 6 malize, chuoni huko kidogo unaweza kuruhusu huyu mwamba, lakini huyu ni hatari sana kwa maisha yako. Wengi sana wanaishi maisha magumu kwa kupitia hii picha.